Tulikuwa hapa tumefanya mjadala kidogo kuhusiana na nini kinafuata. Kimsingi tumepata taarifa rasmi kwamba nimeshtakiwa na Christina Shusho Dar es Salaam, na kwamba naenda kufanya mahojiano kidogo hapa kwa RCO Mbeya, na baada ya hapo naweza nikapelekwa Dar es Salaam kwenda kujibu shtaka la kwamba pengine nisema maneno ambayo yalimfedhehesha, sijui nini, maelezo mengine yalimdhalilisha.
Yalimdhalilisha.
Maelezo mengine naweza nikakuta huko mbele ya safari. Kimsingi dunia ina sheria zake na Biblia na mbingu zina sheria zake, na kwamba wakati mwingine sheria za dunia zinaweza zikasema sheria ya Mungu ina makosa, na watu wa dunia wakafanya wanaloweza kufanya, kwa sababu maandiko yanasema hekima ya Mungu kwa wanadamu ni upuzi, na hekima ya Mungu kwa wanadamu, hekima ya Mungu kwa wanadamu ni upuzi, hekima ya wanadamu kwa Mungu ni upuzi. Kwa ni anytime, ni neno lolote linaweza likawa upuzi kwa wanadamu, na kama vile maneno yoyote ya wanadamu yanaweza kuwa upuzi kwa sisi watu wa Mungu au kwa Mungu. Mateso, kufungwa gerezani na hata kuuawa kwa sababu ya kujaribu kuweka jamii kwenye mstari mmoja ni matukio ambayo yaliwatokea watu wengi waliosimama na Mungu. Kwa hiyo safari itakuwa na hatari kiasi gani? Kumbuke katika klipu zangu nyingi za katikati nimesema najua sasa inawezekana nanuiwa kufanyiwa mambo mabaya sana nitakapokuwa kwenye mikono ya askari au mikono ya watu wenye taa wa roho mbaya. Lakini pamoja na haya, mimi ni mtu ambaye natoa ushirikiano wa karibu kabisa kuhakikisha nasimama nyuma ya neno la Mungu lile ambalo lilitoka kwenye kinywa changu. Kuteswa, kufungwa na hata kuuawa ni kitu ambacho nina hakika kwamba hakiwezi kuwa na ajabu yoyote na upya wowote. Zaidi ya yote, nimeongea na mke wangu ambaye alishasema alimuomba Mungu kwamba nataka nije nionyeshe imani. Ameolewa na mwanaume ambaye ni mtu aliye mstari wa mbele kwa imani. Kwa najua na msihi sana asiamini katika ubora wa maneno na hatua anazoweza kuchukua. Amini katika nia ya kuzungumza kwake, kwamba neno inaweza isinyoke moja kwa moja. Hata mimi Kiswahili changu hakinyoki moja kwa moja, lakini Mungu anabugia nyuma yake. Kwa hiyo awe ni mtu tu ambaye anaamini katika kile ambacho anakisema. Zaidi ya hayo, waumini na watu wote walio na roho ya Mungu ndani, nahamasisha sana wawe ni watu wenye kupinga ubaya popote unapotokea. Yesu alitumia kitendo cha mtu aliyekosea kuwaelimisha wengi katika maeneo mengi aliyohubiri Yesu. Kwa hiyo popote anapotokea mtu anayepotosha, anayefanya jambo lisilotakiwa katika jamii, mhubiri yoyote simama, sema jambo hili sio sawa. Katika Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 20 anasema adumuye kutenda mabaya mkemee mbele ya wote na wengine waogope. Kwa hiyo inapofika mahala kuna mtu anafanya jambo baya na analazimisha lionekane ni jambo zuri na wengine waige, mtu wa Mungu unatakiwa ulikemee jambo hilo, useme jambo hili si sawa kwa mujibu wa ubinadamu na neno la Mungu. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya hivyo, ni kweli utachukiwa, utakemewa, utachukuliwa hatua mfano wa hizi ambazo zinaendelea juu yangu, lakini utakuwa umetimiza wajibu wako. Kwa hiyo kifupi tu naongea hapa, askari tumewasimamisha hapo nje na sitaki nitumie muda mrefu. Bila shaka haya machache yatabaki baraka kwenu. Amen.
Mimi nimuulize mama. Mama, Unajisikia kujuta labda kuolewa na mwanaume ambaye ni katoka jela alafu anazidi kuzungumza yale yale, leo tena anachukuliwa tena? Unajutia kuolewa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile?
Mimi niseme sijuti. Kwanza nafurahi kwa sababu anatimiza maandiko. Jana usiku nimetoa klipu, nimeota ndoto Mbarikiwa kachukuliwa kapelekwa gerezani na mawazo alionayo ni kumuua. Sasa usiku tu nimetoa klipu, hata hapo ukiangalia, ukifungua kuna klipu nimeiongelea hiyo usiku. Leo hii asubuhi naamka ndo kaja kuchukuliwa. Sasa kuna mambo mengine Mungu anaweza kukuonyesha nini kinafuata mbele, nini kinachokuja mbele. Kwa hiyo jana nikaongea kwamba najua kinachofuata mbele ni hiki hapa, na leo ndo kimetokea. Kwa hiyo mimi naamini hii ramani ambayo inakwenda hii, hebu tuende nayo, kwa sababu kama ni mwanamke una uchungu kabisa, unaona mimi nimepotelewa na mtoto pamoja na mume wangu, alafu tumepitia kwenye makesi, kupata tu maonyo ya kwamba ndoa haitakiwi iishi kwa mfumo kama huo, bado na wewe unaweka mkono wako kumtesa mtu wa Mungu kwa sababu ya maonyo yako, ya maonyo yake aliyoonya jamii, kwa sababu ilikuwa lazima atumie mfano wa mtu kuonya jamii, na wewe unaweka mkono wako kuongezea mateso. Mimi nasema sina namna, wala ni jambo la kimungu ambalo Mungu mwenyewe ameamua kutupitisha katika njia hiyo. Na niliomba cha kwanza, ukiangalia kwenye clip hiyo, niliomba kwamba naomba sana wasimsumbue pastor, ila nitangulie mimi. Hiyo itakuwa imenifurahisha. Lakini kama huyu mtu atakuwa na moyo wa dhati wa kwamba huyu mtu kweli namtesa mwanamke mwenzangu kwa sababu ya kufanya mambo kama haya, angefikiria hayo.